Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Unavyoambiwa Msimbazi kumenoga, hatimaye msemo huu umedhihirishwa baada ya kikosi cha Simba tumekiona siku ya leo kimeingia kambini, na moja kati ya vitu ambavyo vimewashangaza watu wengi ni vituko vya mchezaji anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison ama BM33, ambapo mchezaji huyo kama kawaida yake huwa haachi kufanya vituko. Unavyoambiwa akiwa anaingia kambini, basi alianza kukata mauno, yani kukatika kwa furaha zote, akimaanisha kwamba yeye ni Msimbazi damu damu. Yani unavyoambiwa mchezaji huyu amefurahia sana kuungana na wachezaji wenzake, ambapo tumeshuhudia kikosi cha Simba siku ya leo kinaingia kambini huku kikiwa kinajiandaa kuelekea katika lile pambano la Simba Day, ambapo ifahamike wiki hii ni wiki ya Simba Day, ambapo tumeshuhudia kikosi cha Simba mwaka 2020 2021 basi kinaundwa na wachezaji 28, ambapo tumeweza kushuhudia kuna baadhi ya wachezaji wametemwa, pia tumeshuhudia kuna baadhi ya wachezaji wengine wameachwa. Hii tukimaanisha kwa upande wa magolikipa basi atakuwa Aishi Manula, Beno Kakolanya pamoja na Ali Salim, wote hao wamefika kambini. Kwa upande wa mabeki basi kuna Shomari Salum Kapombe, David Kameta Duchu, Mohamed Hussein, Gadiel Michael, Erasto Nyoni, Pascal Wawa, Kennedy Juma, Ibrahim Ame, Joash Onyango. Joash Onyango ni beki mpya. Tukienda kuchambua tena, Ibrahim Ame ni beki mpya, na tukienda kuangalia tena David Kameta Duchu ni beki mpya. Kwa hiyo kwa upande wa mabeki na hao wote hao tayari wameshawasili kambini. Tukienda kuongelea kwa upande wa viungo basi Jonas Gerard Mkude, Gerson Fraga, Mzamiru Yassin, Hassan Dilunga, Said Ndemla, Clatous Chota Chama, Francis Kahata, Larry Bwalya, Miraji Asmani, Ibrahim Ajibu, Luis Jose Miquissone pamoja na BM3 ama Bernard Morrison. Naye wote tayari wamefika kambini, kasoro mchezaji anayefahamika kwa jina Gerson Fraga ambaye yuko njiani na anatarajiwa kufika siku za karibuni. Kwa upande wa washambuliaji basi kuna John Bocco, Meddie Kagere, Charles Ilanfya pamoja na Chris Mugalu, ambapo wachezaji hao wote tayari wameshafika kambini. Tumeshuhudia siku ya leo baadhi ya wachezaji na viongozi wa timu ya soka ya Simba, tukiongelea kocha mkuu Steven Van der Beek, wote wamekutana kambini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo ule wa kujiandaa na mchezo unaofahamika kwa jina la Simba Day, ambapo wataenda kucheza na timu ambayo bado hawajaiweka wazi. Kwa upande mwingine tunaona Simba wanajiandaa kuelekea katika ligi kuu nchini Tanzania, ambapo tunaona ligi hiyo inaanza kutimua vumbi siku za karibuni, yani inaanza kutimua vumbi mwezi wa tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2020, na klabu ya soka ya Simba itaenda kuanza na Ihefu, mchezo ambao utapigwa kule Mwanza, na tunaona mchezo huo utapigwa siku ama tarehe 6. Kwa upande mwingine basi tunakumbusha tu pambano la watani na jadi litakuwa mapema tu mwanzoni ama katikati mwa mwezi Oktoba, ambapo litakuwa tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2020. Kwa hiyo timu ya soka ya Simba kwa sasa tunaona inajiandaa mapema kuhakikisha kwamba inafanya vizuri katika mashindano hayo, kwa sababu kwa sasa klabu hiyo imesajili wachezaji wengi sana. Tukiangalia ni moja kati ya klabu ambayo kwa sasa imeongeza wachezaji kama watano hivi, lakini kwa upande mwingine tumeona imeweza kuacha wachezaji kama wakina Deo Kanda, Sharaf Aladin Shibobo, Haruna Shamte, wakina Tairone Santos, pia wakina Mlipili, wakina Rashid Juma tumeona wameweza kutemwa katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo tunaona Simba kwa sasa wachezaji wengi wameingia kambini, lakini kitu ambacho tumekuletea leo mezani ni kuhusiana na Bernard Morrison ndio alivyoingia kambini. Tumeona na wachezaji wa kigeni wote, tukienda kumwongelea Larry Bwalya, tumemwona mchezaji wa Afrika jina Bernard Morrison, Joash Onyango, Ibrahim Ame, pia tumemwona David Kameta Kiduchu Duchu naye pia ni mmoja kati ya watu ambao wameingia kambini leo, bila kumsahau striker kutokea kule katika nchi ya Zambia, ambaye huyu si mwingine ni striker mpya ambaye inavyosemekana kwamba ndiye atakayekuwa mpachika mabao katika klabu ya soka ya Simba, ambapo watu wengi wanamtazama kwamba ni Chris Mugalu. Kwa hiyo nakwambia kikosi cha Simba kwa sasa kipo kambini kikijiandaa na mazoezi kwa ajili ya mechi za watani, kwa ajili ya mechi ya watani wa jadi, pia kwa ajili ya ligi kuu, kwa ajili ya Simba Day. Asante kwa kuwa nasi, tudondoshe maoni yako. Kwa upande wako unaikubali Simba asilimia ngapi? Asante, bye bye.